Kusoma, kuandika na kuhesabu KKK ni stadi za msingi ambazo huunda msingi wa elimu ya awali. Ni ujuzi unaosaidia mwanafunzi kuelewa, kujieleza na kufanya mahesabu kwa njia sahihi. KKK inatajwa kuwa ni muhimu kwa mwanafunzi kwa kuwa ni msingi wa kumwandaa mwanafunzi kwa elimu ya juu. Batuli Msuya ni mwalimu katika shule ya msingi ya Changa jijini Tanga, akiratibu KKK kwa madarasa ya awali, darasa la kwanza na darasa la pili. Yawezekana mwalimu huyu akawa ni mwalimu wa kuigwa kwa ubunifu alioufanya katika utengenezaji wa mazingira rafiki kwa watoto kujifunza, huku akiendesha tamasha la KKK.
Ili wazo lilikuja baada ya kuona mazingira ya darasa langu ni mabovu. Kwa hiyo nikaona nifanye nini? Cha kwanza, ili niweze kuboresha EKK ni lazima niboreshe mazingira kwanza. Hivyo niliamua kuanza kufanya harambee ili kukarabati darasa kwanza, ili kutengeneza mazingira rafiki kwa ajili ya wanafunzi. Baada ya hapo niliona iko haja ya kuwasaidia hawa watoto kuboresha mazingira yao hasa katika nyanja ya kusoma, kuandika na kuhesabu. Ndio nikaja na wazo la tamasha la kukuza stadi za KKK. Matamasha kama haya yanaleta hamasa kubwa kwa sababu wanafunzi hasa watoto wadogo wakiona wenzao wanapewa zawadi huwa wanapata hamasa, wanaamka na wao wanataka kusoma. Kama ambavyo ungeona kuna wengine walikuwa nyuma hawajasoma, walikuwa na mwalimu na mimi, mwalimu na mimi. Manake hata kama alikuwa hajui kusoma anavutiwa na kuwiwa kwa sababu kuna zawadi pale na watu wanamuona. Kwa hiyo inamkuza na kujengea wengine uwezo wa kusoma na kuandika na kuhesabu.
Mheshimiwa Mwanaidi Kombo ni diwani wa viti maalum katika jiji la Tanga, ambapo Edith Manyika ni katibu wa elimu, malezi na mazingira, Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Tanga. Wanawakumbusha wazazi kuhakikisha wanajua changamoto za watoto wao, ikiwemo kuwalinda na vitendo vya ukatili.
Iwe ni wa kupigwa, iwe ni wa kufanyiwa vitendo vya ulawiti au ubakaji, uwezo wake wa kujifunza utaondoka kama sio kupungua. Kwa hiyo watoto wetu hawa wana mambo mengi vifuani mwao, wana vitu vingi, inawezekana mzazi hujui, na tunakazana shule kuwafundisha, matokeo yake watoto hawafundishiki. Kwa hiyo iwe nafasi sisi kama wazazi kuhakikisha basi tunajua changamoto za watoto wetu. Inawezekana anayemfanyia vitendo hivyo amemtisha kwa namna moja ama nyingine, wewe kama mzazi hujui na hautaka kuambia. Kwa hiyo tafuta njia sahihi ya kuweza kujua mtoto wako ana tatizo gani, hasa unapoona anazorota kimasomo darasani, unapoona uwezo wake wa kujifunza darasani umepungua, kwa sababu tunaamini kabisa watoto hawa wamepewa vipaji na Mungu na wanaweza kujifunza. Sasa unapoona uwezo wao wa kujifunza umepungua, basi dadisi, tafuta namna bora ya kumsaidia mtoto wako, usisubiri mpaka mtoto aharibike.
Sasa hivi hali imekuwa mbaya. Kwa hiyo niwaombe wazazi, pamoja na utafutaji tulionao, pamoja na kuhangaika kutafuta maisha, lakini tukumbuke jukumu la malezi linatuhusu. Sasa hivi kina mama tumeingia kwenye masuala mazima ya utafutaji wa fedha, lakini tumesahau kuhusu malezi. Lakini tunakoelekea tutafika mahali tutakosa watoto ambao wamefikia ndoto zao. Sasa hivi watoto wa kiume tunawalinda kuliko watoto wa kike. Watoto wa kiume tunawalinda kwa maana ndio simba kwenye familia. Watoto wa kiume ndio wanaleta familia kwenye familia zetu. Leo hii mtoto wako amekuwa shoga, unajisikiaje?
Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Changa, Stella Lymo, anasema njia mojawapo ya kupambana na ukatili dhidi ya watoto ni urafiki kati ya mzazi na mtoto wake.
Tuwafanye watoto wetu wawe marafiki ili waweze kutueleza changamoto zote zinazowakabili. Kwa hiyo tupende kuongea nao mara kwa mara watoto wetu na kuelimisha kuhusu ukatili wa kijinsia ambao unajitokeza, ambao unapelekea watoto wengi wanaweza kuwa mashoga, kwa sababu tunajua kwa sasa hivi watoto wa kiume wengi ndio wanaharibiwa kuliko watoto wa kike. Kwa hiyo tuweze kutenga muda kukaa na watoto wetu. Na hili ni tamasha la pili. Mwaka jana tulilifanya, lakini sio kwa ukubwa huu. Ila wazazi wa darasa la kwanza mwaka huu wamelibeba hili tamasha. Mwaka jana tulibeba shule.
Mwaka huu darasa wazazi ndio wamelibeba wenyewe, ndio maana limeweza kuwa kubwa hivi. Kwa hiyo tunategemea na mwakani litakuwa ni mwendelezo.
Kiukweli mimi na wazazi wangu tunawashukuru sana kwanza, lakini pia nawaomba waendelee. Hawa watoto ni wadogo, wanakuwa stage by stage. Kwa hiyo kokote wanapokwenda wanatakiwa washikwe mkono. Yaani ushirikiano huo wa wazazi na walimu uendelee. Lakini pia sina zaidi, lakini kuwashukuru wazazi wangu ni wazuri sana, nawashukuru sana.
Swala la chakula shuleni linasisitizwa ili wanafunzi waweze kufanya vizuri katika masomo yao.
Lakini pia kujifunza kunaenda sambamba na mlo wa shuleni. Niwapongeze kabisa kwa dhati wazazi, kwa sababu katika risala watoto wamesema wanakula milo miwili shuleni. Jipigieni makofi wazazi. Naomba muendelee hivyo kwa sababu swala la mlo shuleni ni sera ya kitaifa ambayo ilikuja na ipo kwenye ilani ya uchaguzi ambayo ndio tunatekeleza sasa hivi. Kwa hiyo ni swala la kitaifa ambalo Mama Samia analisisitiza, lakini lilishushwa kwa wakuu wa mikoa na lilishushwa kwa wakuu wa wilaya kuhakikisha basi watoto shuleni wanapata milo angalau mmoja ili waweze kujifunza vizuri, kwa sababu hakuna mwanafunzi anaweza kujifunza akiwa na njaa.
Fondation Bortnar ni moja ya wadau wanaounga mkono jitihada za stadi za KKK katika jiji la Tanga.
Fondation Bortnar, nimefurahi kuona tukio la leo. Kwanza nimefurahi kwa sababu mwaka juzi, miaka 4 iliyopita, tuliamua kuanzisha mradi wa kuwekeza kwa ajili ya kuwafanya watoto wajue kusoma na kuandika na kuhesabu. Leo nilipofika hapa baada ya kuona hii tamasha, nikamuuliza mwalimu mkuu, hivi na nyie mlikuwepo kwenye zile shule 20 za mwanzo? Akasema sisi hatukuwemo. Lakini bado najiuliza swali, huyu mwalimu mmempata wapi? Hakuwemo kati ya wale walimu 40 wa mwanzo? Hilo sijapata jibu, labda alikuwemo. Kama hakuwemo, na huyu mwalimu naye apate merit zake. Kwa sababu hii tulianza kuwafundisha ili watoto wa Tanga tuondoe kabisa mtoto wa Tanga kutojua kusoma, kuandika na kuhesabu.
Wazazi nao wanapongeza uendeshwaji wa tamasha hili huku wakibainisha kuwa tayari kupambana na ukatili wa kijinsia.
Hili tamasha kwa upande wangu mimi naona lina umuhimu mkubwa kwa sababu linawajengea watoto uzoefu wa kujifunza na kukuza uelewa wao. Wazazi tunatakiwa tuamke. Mtoto anapotoka shuleni hakikisha unamkagua, ujue changamoto, maana wakati mwingine mtoto anakuwa anapitia changamoto lakini anaogopa kusema. Huenda ikawa mzazi ni mkali sana, lakini kwa kifupi tu inatakiwa wazazi tuelewe hali za watoto wetu.
Sawa. Kuna baadhi ya wazazi hawana urafiki kabisa na watoto wao, lakini ili tuhakikishe kwamba tunakuwa karibu na watoto wetu kupinga ukatili wa kijinsia, ni lazima tuwe karibu na watoto wetu, tuwe sisi ndio wa kwanza kupokea matatizo yao, na sisi pia ndio tuwe marafiki wa kwanza, tofauti na marafiki ambao wako karibu nao. Lakini wazazi wa kiume tumekuwa wa mwisho katika swala zima la malezi, tumekuwa wa kwanza kuweza kuadhibu watoto, basi na kuweza kufahamu baadhi ya matatizo yao. Nadhani hii nipeleke wito kwa baadhi ya wazazi wenzangu, nipeleke wito pia kwa baadhi ya walezi ambao ni wa kiume, hususani kuweza kuwa karibu na watoto, kuwa yani ifike sehemu pia utenge muda kuhakikisha kwamba unamuuliza mtoto maswali mawili matatu kwa kila siku. Usiwe adui.